We have all the evidence.
Hauna anything ya kuanza.
Sawa.
Kwanza mbona umechukua drinks zetu?
Ninataka we ni nini? Hebu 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 hebu.
Wacha leo, si mlikuwa mnakunywa.
Usiongee.
Wacha kunywe.
Tupatie key.
Nimekuuliza uko form ngapi kwanza wewe? Uko form ngapi?
Ah, we.
Si wewe umetupatia drinks, si
Tutakosana wewe.
Uko form ngapi?
ndio?
Eh?
Ah ah, nipe key.
Mbona ananivuruga?
Tutakosana wewe.
Hakuna.
Mbona
Nipatie key.
Ngoja hebu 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 hebu.
Sitaki ujinga. Ah ah, please.
unavuruga nani? Unavuruga nani?
Nipe hiyo key.
Hebu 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 hebu.
Eh?
Sasa hii nini hii sasa?
Sitaki.
Kaa pale kwanza tumalizane eh.
Ah, sitaki kusikia babe, wacha. Wacha nipe key.
Ati babe?
Nipatie key.
Babe, eh?
Wacha nikupee hizi dhao mbili hapa.
Chini. Ai, dhambi ni wewe bwana. Dhambi ni wewe.
Wacha nikuletee dhao mbili dakika moja.
Ah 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 ah.
Eh? Unatakaje?
Unafanya nini hapa? Si unafaa kukua shule? Ni nini unafanya hapa?
Kimam.
Umepatikana wapi? Si uniongeleshe.
Kimam.
Umepatikana wapi?
Mam, ngoja.
Ha?
Ngoja nitakwambia mam.
Hebu ongea. Umepatikana wapi? Yaani hutaki kuongea. Hutaki kuongea. Ha? Hutaki kuongea.
Mam, pole.
Hutaki kuongea.
Mam, pole.
Hebu ongea.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Jay, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. I don't know why today I feel just like I'm happy. I don't know why. But anyway, on my left side niko na mam mwenyewe. Sasa mam, mzuri sana.
Habari ya leo.
Umefika eh?
Nimefika, nimeitwa hapa, nimefika.
Ukashangaa ni nini hii unaitiwa?
Hata ninashindwa nini, lakini nimesema nikuje nisikie juu nimesikia jina ya mtoto na jina ya mwalimu.
Yes. Na jina ya mwalimu.
Hiyo ndio imefanya nifike. Nimeweza kusikia ni nini.
Unajua kwanza vile nilikuona mara ya kwanza sikufikiria kama ni wewe. Wewe ndio mama yake kwa sababu wewe ni mweusi na yeye ni mweupe. Sasa nikashindwa, ni huyu kweli? Lakini mwisho wa siku mimi sitaki kujua, unajua wazazi ni tofauti.
Wazazi ndio hata baba kwa kina baba yake ndio hiyo weupe inatoka.
Oh, so babake ni mweupe eh?
Kwa kina baba yake ni weupe.
Oh. Haina neno. Hata mimi babangu ni mweusi, mamangu ndio tunafanana.
Okay.
Unaona?
Hiyo ni maumbile ya Mungu.
Yeah. Kabisa na hatuwezi kataa. Umekuwa namna gani? Siku imekuwa namna gani?
Okay. Ni kukua kuhangaika hangaika huku na kule kutafuta, kutafutilia watoto. Unajua mi sina mtoto mmoja, niko na watoto kama watatu.
Yes.
Sasa huyu mwenye ako shule na kuna wengine bado niko na wao na watafutia.
Ah. Wow. Okay.
Sasa unajua uchumi ya hii Kenya yetu saa hii lazima uhangaike ufanye. Sasa hiyo simu ndio imefanya nimetoka pale niliko, huoni hata vile ninakaa.
Ni kweli. So mimi mama, nashukuru sana kwanza kwa kufika, kuitikia wito wangu. Kama venye nilikuwa nimekuambia kwa simu, naitwa Director J, hiyo ni jina ya usanii. Lakini jina yangu kamili ni J Charles David. Pale kwa David kuna stroke Kimanzi. Yes, yes. Oh, na nimeshukuru sana kwa kufika kwako. Licha ya kuwa umechukua chukua muda kidogo.
Sikuwa najua hapa, ndio nilikuwa nakuuliza mtu anapanda aje, sijawahi kuja pande hii.
Oh, hiyo ni mzuri. Karibu sana huku kwetu. Tunanga ubaya. Sasa sijui nikikuuliza, kumekuwa na shida yote kati yako na shule ambayo msichana wako anasomea?
Shule, sijawahi pigiwa simu yoyote kama kuna shida.
Okay.
Hakuna, sijapata kesi yoyote huko. Labda hizi za mara kunatakana pesa ya mtihani, kuna kitu inatakana nifanye, hizo ndizo nimesikia.
Aha. Yes. Yes. Na aha, huyu mwalimu Elvis ambaye nilikuuliza. Kulingana na yeye wakati maybe mnaenda pale shuleni kama wazazi, unajua kuna wakati wazazi wanaenda kukutana pale shuleni, meeting, mnakutana na mwalimu, mwalimu anakuambia msichana wako ako namna gani shuleni?
Okay. Of late ameniambia mtoto huwa ana drop, anaona mtoto kama anakaa ni kama nini masomo yake anaenda chini kidogo, ana drop kimarks zake, grade zake zina drop kidogo.
Yeah. Okay. Kuanzia lini? Nakwambia kuanzia kama lini?
Kama kitu last term hivi.
Okay.
Sahii unaona venye wamefungua hawajakaa shule sana.
Yes.
Last term ndio nilipata hiyo ripoti, lakini nikasema Maybe sometimes mtoto pia anaweza kuwa na changamoto zake zenye kama mimi ni mama nimejaribu kupeleleza na sijapata sana. Ananiambia tu atajaribu.
Okay. Umeipata na mtoto wako na kesi yoyote labda pale shuleni, labda ya kutoroka shuleni, kufanya vitu ambazo haziendani na sheria za ile shule?
Mtoto wangu hajawahi fanya vitu kama hizo. Sijawahi pata ripoti yoyote.
Hujapata ripoti yoyote? Ah, ni vizuri. Unajua mimi kazi yangu ni interview kama venye nimekuambia. Hii ni TV ambayo tunaagiza mostly, tunaangalia mahali penye ukweli uko na tunajaribu kutafuta mahali penye shida iko, tunatatua mahali penye tunawezana sisi. Unajua imenitake karibu 30 minutes kitambo ukubali kukuja hapa, lakini mwisho wa siku nafikiri umetuamini.
Mimi hizo majina ndio zimefanya niamini, sababu mtu haezi jua exactly mwalimu wa mtoto na tena ajue jina ya mtoto na aniambie mpaka ile ako grade gani, ako class gani, ako form, eh?
Yes. Yes.
Ni ngumu sana mtu kama kuestimate tu, lazima kuwe na ukweli fulani, ndio maana nimekuja nisikie.
Hizo zote ni kweli, ni kweli. Okay, mostly tulikuwa nikikupigia nilikuwa naongelea mwalimu, lakini unfortunately wacha nisiongelee mwalimu, nikuulize swali nyingine. Kipindi msichana alikuwa shuleni, si ndio? Alikuwa nyumbani. Ulinotice behavior yoyote mbaya? Okay, sisi nimekwambia mostly tunamulika kitu yoyote kuhusu hiyo shule na usiogope ni ukinijibu. Ninajua ni kwa nini ninakuuliza. Tafadhali. Ulinotice tabia yoyote mbaya maybe ako nayo ama vitofauti fulani? Unajua ni msichana wako umemlea kutoka akiwa mdogo, definitely you know her. Hii last time akiwa nyumbani kuna no, ulinotice kitu yote imechange na yeye?
Okay, ni vile tu anapenda kurest, kupumzika tu. Nikasema maybe uvivu ya kukua shule, afanyi kitu, ni kusoma tu na wanacheza sasa hiyo uvivu inamuingia. Sasa nikaona maybe anasikia anachoka sababu nyumbani unajua kuna kazi.
Yes. Yes.
Shule hakuna kazi mingi, kazi ni kusoma tu na mchezo.
Kweli kabisa.
Sasa nikaona maybe ni kupenda kutulia.
Kupenda kutulia.
Anataka atulie saa zingine, but aongei sana. Yaani ana behavior ingine isipokuwa ni hiyo kutulia tulia tu saa zingine.
Ana ingine.
Ana ingine.
Ah, as long as iko hivyo, mimi sidhani kama nitatake muda mrefu. Wacha nikuitie ambaye ilifanya tukuite hapa. Junior.
Lakini hakuna kitu mbaya.
Ehe. Okay. Ah, sijui kama hiyo swali nitajibu.
Unajua we ndio umeniita na simu, ndio maana ninakuuliza hivyo.
Yes. Okay. Kuna kitu kibaya na kuna kitu kizuri. Wanasema there is a good news and there is a bad news. So, unfortunately right now let's start with the bad news ambazo kuna mgeni tu anakuja hapa. Wacha nikuitie yeye umuone, alafu utajua ni kwa nini nasema hivyo. Sawa? Yes. Fungulia yeye, fungulia yeye. Junior, tafadhali leta huyo mtu.
Yes.
Yes, unajua mimi kama mzazi nimeona hii kitu na nikasema sitakula hiyo pesa. Kuna pesa nilikuwa nimepewa niicheze chini hiyo story isiende, lakini nikasema sitakula, wacha mama mtoto mwenyewe afike. Yes.
Yeye anarudi rudi nyuma ati sio yeye.
Ah,
Ndio huyo.
unafanya nini hapa? Si unafaa kukua shule? Ni nini unafanya hapa? Huyu anafanya nini hapa? Ulimpata wapi huyu?
Wacha kae chini. Kaa chini. Yes. Tuambie mamako mahali nilikupata.
Hebu ongea haraka.
Haya, mama wacha niongee. Maana labda analemewa kuongea. Ni mtoto wako, si ndio?
Ni mtoto wangu.
Yes. Huyu Tumempata kwa msitu na mwanaume wakikunywa pombe.
Ati umepata nini? Umepatikana wapi?
Kimam.
Umepatikana wapi? Si uniongeleshe.
Kimam si hivyo.
Umepatikana wapi?
Mam, ngoja nitakwambia mam.
Ha? Hebu ongea.
Ngoja.
Umepatikana wapi?
Mama kaa hiyo stand.
Wapi? Wapi? Huyu anasema nini? Ama ninasikia vibaya?
Ongea. Si umesema unaongea? Sasa mamako huyo.
Si uongee.
Mam, si hivyo.
Ongea basi.
Ni kazi ya shetani.
Kazi ya nini ya shetani amefanya nini? Shetani amefanya nini?
Shetani amefanya.
Shetani aliingilia.
Si uongee, simunielezee ni nini inaendelea hapa juu sielewi kitu. Ni nini?
Mimi mam, kaa hapa nikuambie. Huyu sisi tunafanyanga kazi ya sanitization. Tunapata watu tunaangalia masimu zao. Kwa ile harakati tukapata gari. Kwanza tuliona gari, maana hiyo gari ilikuwa inafanana na yangu. Nikasema hii gari karibu ifanane na yangu kila kitu. Nikasema so cameraman wangu na akanionyesha, na huyo mtu ako ndani anakaa father. Unaona? Anakaa tu hivi hivi, yani hatukuelewa, anakaa mtu mkubwa, unaelewa? Alafu tukaangalia kidogo tukaona huyo tai venye amefunga hivyo. Tukasema sio ni mwanafunzi. So tukaanza kutafuta kumulika mulika. Wakati tukimulika ndio tukaona wakikunywa kitu. Tukakaribia tukaangalia tukaona ni pombe. Unaona? So tumempata wakikunywa pombe. Niendelee kuongea ama utamuelezea kila kitu?
Ati nini? Unasema nini sielewi? Ati unakunywa nini? Ulikuwa unakunywa nini?
Pombe.
Ati pombe? Wewe unakunywa pombe? Wewe. Nasikia. Eish. Ulikuwa unakunywa nini? Ama anasema nini? Ni nini anajaribu kusema? Hebu nielezee hizo vitu juu sielewi.
Si hivyo mam, nilipewa.
Ulipewa nini? Ulitokaje shule mpaka ukapewa? Umepewa nini?
Mama huyu simweke, ataongea.
Siongee.
Ongea haraka haraka.
Siongee.
Huyu uko na right ya kutengeneza yeye mama. Hapa hakuna mtu anakukataza, ni mwanafunzi, ni mtoto wako.
Ongea.
Hatuingilii.
Nikuweke uongee.
Ah ah.
Nikuweke uongee. Hebu ongea.
Hapana mam.
Ongea. Ulikuwa unakunywa nini?
Pombe.
Yaani hutaki kuongea. Hutaki kuongea. Huh? Hutaki kuongea.
Ndio mam, pole.
Hutaki kuongea.
Mam, pole.
Hebu ongea, ongea. Hebu sema ni nini nasikia akisema juu ni kama sielewi vizuri. Yaani hutaki kuongea? Yaani huyu mtoto bado hutaki kuongea? Hutaki? Siongee.
Mam, pole.
Siongee.
Pole mam.
Nitamaliza huyu. Unipatie simu.
Chapa kabisa. Chapa kabisa.
Kwa nini? Uongee. Uongee. Huyu mtoto anajua vile ninasumbuka.
Ongea.
Hebu niangalie vile ninakaa. Unaona vile nakaa? Unajua nimetoka wapi sahi? Unajua nimetoka wapi? Hebu amuka uniambie kenye unaniambia nisikie, sababu sisikii hizo vitu unaniambia. Hebu kaa hapo unieleze, juu nasikia ni kama sielewi kitu. Niambie. Na uongee. Sababu nitamaliza huyu hapa. Nitamaliza huyu hapa.
Ambia mama yako. Ambia mama yako kila kitu.
Hebu sema. Yaani hao watoto wataka kunimaliza na pressure. Yaani ni nini wewe?
Pole mam.
Sasa unaniambia pole. Pole sasa inanisaidia nini? Mimi nakuona hapa. Unafaa kukua shule. Hebu nieleze kenye nasikia, naelewa vizuri sababu ni kama sielewi. Siongee. Naweza fanya kenye naweza fanya hapa.
Fanya mama.
Sababu mimi mtoto hata nifanya hivi. Utake kuongea?
Ambia mamako ukweli.
Siongee.
Si unajua kuna ukweli sijamwambia? Si unajua hivyo? Mwambie haraka.
Hebu ongea.
Acha niwapie nafasi. Mama, ongeeni.
Hebu ongea. Ongea sababu nitakumaliza hapa saa hii.
Niko na ball.
Ati nini?
Oi, mumenimaliza. Oi, ngai mama oi. Oi. Ati